Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV online Dawah. Mara nyingine tena nimeweza kukutana na rafiki yangu hapa mwingine ambaye ni pasta na mwanafunzi. Haya, anasema yeye sio pasta, ni mwanafunzi. Maana ikishafika katika mambo haya huwa kila mmoja, hata mimi nataka niwe mwanafunzi. Na leo ningependa tuzungumzie kuhusu zaka ama Wakristo wanasema pia tithe. Na katika Uislamu kama tunavyojua ni kwamba zaka huwa inatolewa kila mwaka. Unahesabu 2.5% ya kipato chako ambacho labda kimezunguka mwaka mzima katika benki au katika savings zako. Na labda tumsikilize ndugu yetu Mkristo kwanza ajitambulishe kwa majina, alafu na yeye pia atatueleza upande wao vipi huwa wanafanya nini kuhusu zaka.
Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Kwa majina naitwa Samuel Senkami na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimeitwa hapa kuja tuzungumze kuhusu zaka na sadaka. Kama ndugu yangu amesema wao wanatoa baada ya mwaka, sisi tunatoa kwa kile chote kimeingia kwa mfuko yako, ile tunaita income. Chochote umepata ama tufanye tuseme unafanya biashara, ile faida umepata kwa hiyo pesa umeinvest hapo, hiyo ndo tunatoa fungo la 10. Na hiyo nimekuja tuzungumze ili tuweze kuelewana.
Naam, shukran sana ndugu yangu ambaye umesema unaitwa Samuel. Asante sana. Sisi kulingana na mafundisho ya Qur'ani na kwa mfano soma katika sura ya pili ya Qur'ani, labda nikusomee. Umewahi kusoma Qur'ani?
Bado
Bado hajawahi kusoma Qur'ani. Ningependa nimsomee katika sura ya pili, Suratul Baqara, katika aya ya 110 ambayo inazungumzia kuhusu zaka. Alafu na yeye pia atatutolea maandiko ya kwake. Ngoja nimfungulie kabisa hapa. Qur'ani sura ya pili, Al-Baqara aya ya 110 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim, ama kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na simamisheni sala na toeni zaka, na kheri mnazozitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyafanya. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu ameunganisha vitu viwili. Kwanza akasema simamisheni sala na toeni zaka. Sasa ndugu yangu, hiyo ya kwamba kila kitu kinaingia mfukoni ndo unatolea tithe, labda una maandiko unaweza kutusaidia?
maandiko iko ile inaweza kubaka hiyo.
Naam.
Mungu alituambia tutoe sadaka kwa chochote kinachoingia, na tumeona wale watumishi wa Mungu waliotoa sadaka vile walitendewa. Na tuko kwa Malaki, kitabu ya Malaki 3, inaweza kuwa ndefu kutoka mstari wa 5. Wacha nifungue Biblia.
Naweza nikakusaidia kufungua katika Malaki. Malaki nafikiri ushafungua.
3 kuanzia mstari wa 6.
Naam.
Mstari wa 6 inasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Nitaisoma yote ama. Tokeni siku za baba zenu, mgeukeni upenda, mchakua maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nuleni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Mwanadamu atakuambia Mungu, lakini
Nafikiri nasema mwanadamu atamuibia Mungu.
atamwibia Mungu, lakini ninyi mnabia mimi. Lakini ninyi mwasema tunamekuibia kwa maana gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Iye natuambia Mwenyezi Mungu Anajua tutamtolea sadaka na zaka, lakini sisi tunamibia kwa kusipotoa hiyo zabihu na zaka yake.
Naam. Naam.
Na tukiona hapa mstari ya 10 alisema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mwenyezi Mungu anataka tutoe sadaka ili chakula kwa nyumba yake isikosekane. Hii inatufundisha nini? Kama wengine wanasemaga ukitoa sadaka hiyo sadaka ni ya pasta, lakini Mwenyezi Mungu amesema tulete sadaka na zaka kwa nyumba yake, ili kwa nyumba yake kusikose chakula. Kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kuna wale wanafanya kazi kwa chachi, wanafanya kazi kwa department tofauti, au watu wako committed kwa kufanya kazi ya Mungu, na wakikuwa kwa kanisa hawana chakula. Sadaka ya Mwenyezi Mungu, vile sote tunajua Mwenyezi Mungu ukimtendea, ukimfanyia kazi, hakika atakulipa. Sasa hiyo sadaka nitatoka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kulipa wafanyikazi wake.
Lakini kama ulivyosema, hapa Mwenyezi Mungu anasema watu watoe sadaka, zaka kamili. Maana kuna tofauti ya sadaka sisi katika Uislamu na kuna zaka, ambapo zaka anatoa mtu mwenye mali mingi ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini kwa mfano mama mboga ambaye labda kipato chake kwa kila siku anapata shilingi 200 faida, na matumizi yake ni shilingi 200 ambacho hawezi kusave chochote pale, huyo sisi katika Uislamu haruhusiwi kutoa zaka, ila anaweza akatoa sadaka kidogo, kwa sababu sadaka hata ukikutana ndugu yako Muislamu tabasamu bado ni sadaka katika Uislamu. Ukitembea barabarani pale ukute labda kuna mwiba ama kuna jiwe, unaona hili linaweza likamuumiza mtu, ukaondoa, sisi tunahesabiwa umetoa sadaka. Sasa lakini unaposema kwamba kwenu zaka ni ya mapasta ama ni ya kanisani kulipa wafanyakazi na nini, huoni wengine wanachukulia nafasi hii kuwanyanyasa wale wafuasi wao? Maana utakuta watu ni maskini, wale ambao waumini, lakini kiongozi ni tajiri kupindukia.
Maandiko matakatifu yanatuambia kwa kuwa ya kwamba tutoe zaka kulingana kenye tumepata. Fungu la 10 unalitoa kwa kenye umepata. Kama hujapata ni ngumu kutoa hiyo fungu la 10. Ukipata kama tuseme 100, Mwenyezi Mungu anataka shilingi 10. Inamaanisha kama hujapata 100 ni ngumu kutoa hiyo fungu la 10 ama kutoa hiyo shilingi 10. Shilingi 10 unaitoa kwa kenye umepata. Alafu ile zaka kusaidia mtu, hiyo nayo namsaidia kama unaweza, kama una uwezo, hata we Mungu atatumia mwingine kukusaidia.
Lakini sasa zaka kulingana na Biblia, ukisoma katika Kumbukumbu la Taurati 14:22 inasema usiache kutoa zaka ambayo hutolewa. Hebu tunaweza kusoma, maana hapa inasema ni mwaka kwa mwaka mzima, sio kila wiki. Leo wengine, leo tunaona mtu anafanya betting, anacheza kamari, alafu akipata pesa akiulizwa anatumia vipi hela, anasema atatoa fungu la 10 kanisani. Lakini tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu 14:22 tunaona kwamba zaka inatakiwa kutolewa mwaka baada ya mwaka.
Kumbukumbu
Kumbukumbu 14 mstari wa 22, Kumbukumbu la Taurati. Labda tufungue katika maandiko hapa, naweza nikakusaidia kufungua pia, wala usipate tabu. Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati mlango wa 14 mstari wa 22. Fikiri nishaipata hapa,
22 yasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako ya kutokayo shambani mwake baba ya mwaka.
mwaka baada ya mwaka. Sasa hii ya kila mwezi kanisani kwenda kutoa fungu la 10, huoni hapa kuna njia moja ya kunyanyasa watu?
Hiyo si njia ya kunyanyasa watu, kwa sababu tunaambiwaga tutowe kutokana na roho yako.
Wapi mnaambiwa? Ni maandiko ama ni mafundisho ya kanisani?
Nasema hivyo sina saini.
Maandiko gani?
Maandiko yanatuambia tutowe Kulingana na Mungu anapenda the cheerful giver.
Ni kweli, lakini hapa tunapozungumza kuhusu zaka, ndugu yangu, huoni maandiko yanasema ni mwaka baada ya mwaka? Hii ya kila siku ama ya kutoa zaka kila wiki, ndo labda ungenisaidia maandiko.
Baada ya mwaka hiyo naye ilikuwaga kama wale walikuwa walimaji, vitu zao walikuwa wanatoa kwa shamba baada ya mwaka. Lakini sisi kama wenye biashara, mimi naingiza pesa kila siku. Kwa hiyo kila siku kama mshahara yangu nafaa nitoe zaka ama fungo la 10 kwa hiyo pesa nimepata. Ya maana sitangoja mwaka mzima juu mimi napata kila siku.
Kwa hivyo sasa huwezi kungoja mwaka mzima kwa kuwa ni maoni yako au ni maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Maandiko yanatuambia hivyo, tutoe kulingana vile tunapata.
Andiko gani?
Sasa na hiyo niwaambia hizo zinafaa kusikiwa.
Maana andiko tulilosoma ilisema mwaka baada ya mwaka. Sasa hilo la kwako la kwamba watu wanafanya biashara hawalimi tena, bado kuna watu wanalima ngano, wengine mihogo, wengine ni wafugaji, wana ngamia, wako na
Kuna wale wachunga wako na ng'ombe, wako na mbuzi, vitu kama hivyo. Huyo atatoa baada ya mwaka, kwa sababu hiyo utakuta wakati mwingine ng'ombe yake itazaa ama apate kenye atapea Mwenyezi Mungu baada ya mwaka.
Naam, kweli.
Hiyo nayo inakuwaga tofauti, kwa sababu si kila mtu atangoja baada ya mwaka. Sisi kama mimi napata daily, hiyo naweza toa kila siku.
Lakini si pia unaweza kuwa unapata daily, lakini ukaweka benki mpaka mwaka ukaisha, ukahesabu fungu la 10 ukatoa.
Umesemaje?
Nasema huoni vizuri hata kama ni mwanabiashara, kila siku unapata ama kila wiki unapata, ukavumilia mwaka mzima kama ilivyosema Biblia ama kama tunavyofundishwa katika Uislamu, ukatoa kwa pamoja katika, yani ukakusanya mwaka mzima ukahesabu, alafu ukatoa.
Inaweza kuwa ngumu kwa sababu kama unapata kila siku unaweza kosa kuvumilia kuweka hiyo sadaka kwa mwaka mzima.
Unaweza shindwa kuvumilia.
Unaweza shinda kuvumilia, shida zinaweza kupata umalize umekula hiyo sadaka ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna kama mimi naweza kuwa nimesema nimepata kila siku, lakini nitatoa mwisho wa mwezi. Nisanye hiyo pesa napata kila siku, mwisho wa mwezi nipeleke kama sadaka yangu, sitangoja mwisho wa mwaka. Tunaona ya kwamba hapa kuna wale walikuwa wachunga ng'ombe. Ukisoma kwa mambo ya Walawi kwa sura ya 8 verse 18, Deuteronomy chapter 8 verse 18 yasema hivi: kisha akamusongeza yule kondoo mume wa sadaka ya kuteketezwa. Tunaona ya kwamba huyu alitoa kondoo ule mume, inamaanisha ya kwamba yeye alikuwa amechunga kondoo, na kondoo haiwezi sema itazaa kila siku, iye nazaa baada ya mwaka. Hiyo ndio alitoa kama sadaka. Sisi kama wenye wanapata daily, huwezi goja baada ya mwaka, shida zinaweza kupata umalize umekula hiyo sadaka ya Mwenyezi Mungu.
Labda kwa kumalizia, sisi katika Uislamu, labda ni kuongeza aya nyingine katika Qur'ani, katika sura ya 9 aya 60. Maana sisi huwa zaka na sadaka zinapatiwa wenye shida, ama kuna vikundi kadhaa ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaja katika Qur'ani ambao wanastahili kupewa zaka. Sasa sijui kwenu, maana umeniambia lazima ipelekewe pasta. Pasta naye naona atakuwa amefaidika sana, kwa sababu kwa mfano ana wafuasi 3,000, kila mmoja akitoa fungu la 10 ampelekee yeye. Huoni hapo labda ngoja kwanza nikusomea andiko alafu nao niambie labda utaratibu wanaopokea ni kina nani. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9 aya 60 katika Qur'ani, sadaka hupewa watu hawa mafakiri, yani wale fukara, mafukara na masikini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa, Ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Sasa hapa naona kuna mafungu, kuna watu kama vile tumeona kuna fukara, mtu ni maskini, yani ni zaidi ya maskini. Alafu kuna maskini, alafu vile vile tunaona kuna watu wanaotiwa nguvu ambao ni wanyonge katika dini, labda mtu amesilimu na hana kitu ama amepoteza mali kwa kuwa amebadilisha dini. Na kuna tunaona pia kuna wenye kuzitumikia, wale ambao labda wanasafirisha, wale ambao wanahudumia pia wana fungu lao. Na vile vile pia kuna watu ambao ni wasafiri ambao wameharibikiwa, na kuna watu wenye madeni wamelemewa kulipa. Sisi katika Uislamu watu hawa ndio tunawapatia zaka na sadaka hizi waweze kufanya nini? Waweze kujisaidia. Sasa wewe huko kanisani mnampatia pasta peke yake au zaka unaweza ukampa mtu tu mwingine mtaani labda ajisaidie, mama maskini, baba maskini au watoto mayatima?
Zaka ama fungu la 10 hatulipatii pasta, sisi tunapelekea Mwenyezi Mungu. Na Bible inatuambia hata muule kusaidia, tunaruhusiwa kusaidia mjane na yatima. Hiyo sadaka mimi naweza sema leo naweza kushika si fungu la 10, sadaka yangu niseme nitasaidia wale wa masikini hawana chakula, niwabaie chakula. Kama najua window nimpelekee chakula, ama wajane hawana msaidizi niwabaie chakula. Hiyo nayo kwa maandiko matakatifu inaturuhusu tufanye hivyo. Sikusema ni fungu la 10 ndo tutapatia hao wajane. Hiyo nayo tutawapatia ile sadaka tumetoa kwa roho zetu kwa kuwasaidia.
Ukisema zaka hiyo na umpatii pasta, unapelekea Mungu. Sasa unampatia Mungu vipi na Mungu hawezi kushuka akaja yeye mwenyewe akapokea?
Nyumba ya Mwenyezi Mungu, tukienda kanisani tunaamini tumeenda kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, na yale maandiko tumesoma inasema kwa nyumba yangu kusikose chakula. Kwa inamaanisha tukipeleka pesa kanisani ni kazi ya Mwenyezi Mungu itaendelea. Sisi hatupelekei pastor chip pesa. Ningekuwa napelekea pastor ningemkuta peke yake nimwambie sadaka yangu ndio hii, lakini alisema tuwete sadaka kwa nyumba yake ili kusikose chakula.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana ndugu yangu, lakini pamoja na hayo we ni Mkristo.
Ndio
Unaonaje uwe Muislamu kama mimi, kama Yesu, kama manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu?
mimi kwangu siwezi geuza dini, na naamini ya kwamba niliitwa nikuwe Mkristo na siwezi geuka. Mwenyezi Mungu hakunigeuza na niko hivyo. Sipingi Waislamu, siwapingi, ni mandugu zangu nawapenda sana, lakini mimi kama mimi Samuel nimeokoka, Kristo ni Bwana, hapo ndo nimesimama.
Na vizuri kuwa na msimamo, ila mimi nakukaribisha katika Uislamu kwa sababu sijui kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza kuhusu Uislamu.
Hata mimi ningefurahia sana ukikuja kwa Ukristo. Ni karibu sana, tunakupenda vile Yesu alitukomandi, alituambia tupende majirani zetu. Vile tumekaa hapa, we ni jirani zangu, jirani yangu, na ninakupenda sana na nakukaribisha kwa Ukristo.
Naam. Sasa unajua ukimkaribisha mtu ni vizuri unamueleza huku karibu na huwa tunaishi vipi, ama unampa utaratibu. Kwa mfano sisi katika Uislamu, Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni kushuhudia kwamba hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na unakubali na mtume wake. Pili, kuna kuswali sala tano. Tatu, kuna kutoa zaka ambayo tumezungumzia sasa hivi. Nne, kuna kufunga saum, na kuna nguzo ya tano ambayo ni ya kuhiji kwenda mji mtakatifu wa Maka ama katika msikiti ule mtukufu wa Al-Kaaba kwenda kutufu na kufanya ibada zingine pale. Sasa Ukristo labda una nguzo ngapi ama Ukristo maanake nini?
Kristo hatuna nguzo kusema tuombe mara 5 kwa siku. Sisi wakati wote tunaambia tuombe na tunyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakutupatia yani kusema kiwango fulani kwa siku ukiomba mara 2 iwe tosha. Sisi tunaambiwa omba wakati wote, na hiyo inatusaidia kuwa connected with God. Ukikuwa connected with God, hata ukiwa unafanya jambo gani, jambo fulani, represent God first, then uendelee na shughuli zako. Na kwetu tunakaribisha na tunawapenda kila mtu anaingia kwa Mungu, kwa sababu alisema njoni, Yesu aliyosema njoni na mizigo zenu na mimi nitaiondoa. Sasa kama umekuwa Muislamu kwa miaka mingi, Yesu anakuambia kuja.
Lakini huyu Yesu tunayezungumzia sisi tunaamini ni Muislamu mwenzetu. Sasa inakuwaje wewe Mkristo unaenda kwa Muislamu mwenzetu akubebee mizigo?
Yesu si Muislamu.
Yesu ni Muislamu.
Yesu ni mkombozi wetu na alikuja hapa duniani ili kutukomboa sisi wanadamu. Na alipomaliza kazi yake kwa dhambi zetu akasulubiwa na akakufa na akafufuka na akatuachia mamlaka ya kuwa hapa duniani tueneze injili yake mataifani wote.
Kwa hivyo ina maana Yesu, maana tumetoka kwa zaka, tushamaliza zaka. Ina maana Yesu alikuja duniani akafa ili wewe uokoke.
Akabeba dhambi zetu tulikuwa tumetendea Mwenyezi Mungu na tukafanywa tukue huru.
Aha, nimekuelewa. Ina maana wewe huna dhambi, dhambi zako amebeba Yesu.
Yesu Kristo alibeba zote msalabani, mimi nikabaki niko free, sina dhambi.
Huna, eh?
I'm free. Yes, ya alikufa kwa ajili yetu.
Mara naona wanaosikiliza wanafurahi wakisikia kwamba huna dhambi. Yaani, hebu rudia tena, huna nini?
Sisi dhambi zetu zilibebwa na Yesu Kristo.
Nyinyi kina nani?
Wakristo wale wale waliomwamini. Maandiko inatuambia kwa John 3:16, so God loved the world and he gave his only begotten son.
Kwa hivyo
Whoever believe in him shall not perish but have eternal life. Means tukiamini Yesu, si tumepokea already uzima wa milele.
lakini hapa unasema Yesu akibeba mizigo ya dhambi. Unajua kwa mfano saa hizi tunatembea, nikwambia nisaidie mzigo na ni bangi, alafu tukutane na polisi pale mbele. Ukikamatwa utasema mzigo ulikuwa wangu ama ni wako?
Mzigo ukikamatwa nayo inakuwa yako, lakini kwa sababu umetoa kwa ule ule akuage mzigo yake, mimi mzigo yangu Yesu alibeba.
Unaonaje Yesu akienda kwa Mungu na mizigo amebeba dhambi? Huoni Yesu ataitiwa motoni?
Yesu kitu ya kwanza alibeba, alipobeba dhambi zetu zikasafishwa na damu yake, sisi tuko huru. Dhambi hakuenda nazo mbinguni, lakini kwa damu yake zilioshwa.
Kuna watu wanasema kwamba Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe unaamini Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Mungu alikufa msalabani.
Yesu alipokuwa hapa duniani, kitu ya kwanza alikuja in form of a human being, akakuwa mwanadamu, but yes, yeye mwenyewe ni Mungu, na maandiko yenyewe inasema hivyo,
Maana kuna andiko linasema ukisoma katika Luka 2:21, siku 8 zilipotimia za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Mungu anaweza kutahiriwa kweli?
kwa sababu duniani alikuwa kwa form of human being ama man, lazima alikuwa anatahiriwa, but now huwezi mtahiri kwa sababu hujui yako wapi wewe.
Maandiko yanasema yuko mbinguni katika mbingu ya tatu, kusoma katika kitabu cha Biblia. Na ameenda, ukisoma katika Matendo ya Mitume 7:55, yule Stefano alipojazwa na Roho Mtakatifu alikaza macho yake akamwona ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ni kweli,
Na akasema anamuona mwana wa Adamu, yani mwanadamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
ndiyo. Hata maandiko yanatuambia kwa John chapter 17 mstari wa 5, alipomaliza kazi ile aliyotumwa na Baba yetu aliye mbinguni na akarudi juu, akamwambia nirudishie ile mamlaka nilikuwa nayo before the foundation of the world. Means Jesus was before the foundation of the world. Na aliporudi mbinguni akarudishiwa ile grace yake ya kuwa Mungu. Hiyo topic ya
Andiko gani hilo labda unaweza kunisaidia?
mstari wa 5 juu nilikuwa nakwambia kuhusu alipofika mbinguni akarudishiwa ile grace yake ya kuwa Mwenyezi Mungu. Kama ukimwona in form of a human being, hakuna mwanadamu alikuweko kabla dunia iumbwe. Mungu peke yake ndiye alikuweko wakati dunia ikiumbwa, kwa sababu yeye mwenyewe
Lakini maandiko ukisoma katika Waebrania nasema kama alivyotuchagua sisi kuwa watakatifu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuweko sisi tulichaguliwa kuwa watakatifu. Maandiko yanasema katika Waebrania 4.
Ndiyo, kwa sababu tena maandiko nasema hivi, Mwenyezi Mungu alitujua hata kabla tuingie kwa tumbo za mama yetu. Inamaanisha hii inatoa hiyo yako, nasema alituchagua kabla dunia iumbwe, juu alikuwa anatujua tutakuwa.
Akatuchagua.
Lakini mimi nikuambia ile ya John 17 mstari wa 5 ya kwamba aliporudi mbinguni.
Labda niwacha nikusomee ambayo inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Amen. Sasa inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo alikuweko kabla dunia iumbwe. Na vyenye akikuwa Mwenyezi Mungu, akikuwa mbinguni.
Akiwa nani? Na huyu
Tunaona kwa Mwanzo Genesis akisema 1, Genesis chapter 1 verse 26, alipo Mwenyezi Mungu alisema, unajua kutoka haya ya kwanza hadi ya 25 alikuwa Mwenyezi Mungu anasema let it be, ninakuwa. Lakini alipofika kuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu alisema let us
na tuumbe. Let us create.
create a man in our own image. Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na nani? Mwenyezi Mungu tunaamini ya kwamba anaweza kugiweka kwa form of, anagiweka kwa utatu, lakini ni mmoja.
Hilo neno utatu kwanza, kabla tujafika kwa utatu. Hapa andiko ametoa katika 17:5 inasema, na sasa Baba unitukuze. Huyu Baba ni nani?
Mwenyezi Mungu
Na huyu anayesema atukuzwe ni nani?
alikuwa Yesu Kristo wakati alikuwa duniani kabla hajarudishiwa ile mamlaka yake kuwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo alirudishiwa.
Alirudishiwa mamlaka yake kuwa Mwenyezi Mungu, na sasa hivi ameketi kwa kiti cha enzi na atarudi kutuchukua.
Nani alimrudishia mamlaka?
Baba yetu, unajua nimekwambia Mwenyezi Mungu ako in form of three, kama vile sisi tuko wanadamu, uko na spirit, uko na soul, uko na body. Hizo vitu vitatu unaweza zitenganisha kwa mwili yako?
Unaweza ukatenganisha soul na mwili na ukawa ukaitwa marehemu.
Labda umekufa, lakini kwa sasa kama vile tunaongea, spirit ikikuwa pale huwezi iweka kando useme niko na soul then na body, haiwezekani. Na Mwenyezi Mungu,
Lakini si body inaweza kuwa body ambayo kama maiti, kwa mfano mtu amekufa labda na corona au na ugonjwa mwingine, huyo mwili unakuwa na roho.
yes, hiyo mwili haiwezi kuwa na roho. Sasa hapo ndo naona Mwenyezi Mungu yeye akufagi, zake ziko pamoja. Kama hujakufa huwezi tengana na spirit yako na huwezi tengana na soul.
Labda swali la mwisho kabisa, huyu aliyekufa msalabani ni Mungu ama si Mungu?
Alikufa msalabani, sasa hivi ni Mwenyezi Mungu. Kwa wakati ule alikisulubiwa alikuwa mwana, alikuwa in form of son. Ndio naona alikuwa anaambia baba yake aliye mbinguni, ndio alikuwa analilia kwa sababu alikuwa hajarudi mbinguni kurudishiwa ile grace yake.
Kwa hivyo, kwa mfano maana naona mambo yamekuwa ni matamu, lakini sitaki nikuulize maswali mengine. Naomba wacha tu nikomee hapo kwa kuwa nimekuahidi swali la mwisho na limekuwa la mwisho.
Amen.
Nashukuru sana kwa muda wako kuzungumza nami, na vile vile Mwenyezi Mungu akubariki sana na kuongoze uwe Muislamu.
Amen. Amen. Hiyo Mwenyezi Mungu anisaidia asiniongoze hivyo. Mimi azidi kutuongoza sote, na wewe nakukaribisha ukuje huku uone mwangaza. Juu sisi tulisema we are the light of the world, na wewe nataka utoke huko ukuje huko okoke na dhambi zako tasamehewa. Ejalisha umetenda nini, umefanya nini, ukikuja kwa Yesu yale yote umetenda inakwisha. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Huyo ni ndugu yetu Samuel, na ni mzuri tu, tumehojiana kwa njia nzuri. Mwenyezi Mungu namuomba kwamba aweze kumwongoza ndugu yetu Samuel. Kaa hapo hapo kwa ndugu zetu wale ambao bado hawajasubscribe kwenye channel yetu, usahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengine mazuri sana ambayo yako njiani yanakuja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Yesu asifiwe.